Nitaje mambo machache hapa kifikia karibia kumalizia jambo hili. Kuna mafundisho potofu. Somo hili ambalo tunapewa leo katika mkutano mkuu linafaa sana kwa wakati huu tulio nao, ambao watu wengi hutenda mambo kwa mkono mlegevu huku wakitaka utajiri mkubwa. Yaani watu wanatenda kwa mkono mlegevu, lakini wanataka matokeo makubwa, utajiri mkubwa. Mtu ameanza kazi juzi, lakini anataka awe na gari, mwingine awe na nyumba nzuri kubwa. Kwa kuna wizi unaanza. Watu wanapenda mambo yatokee kimuujiza muujiza tu bila kufanya kazi. Injili inahubiriwa na watu washirikina nyakati hizi. Naambiwa ukifumba macho kwa dakika 5 tayari umepata utajiri. Mambo ya ajabu sana. Tunaona wengine wanaambiwa zungusha simu yako ipate network, ukishaizungusha siku unaizungusha baadaye imeingia eti 100,000, lakini hapo umeshatoa 10,000 kwanza ya sadaka. Kuna vitu hivyo na watu wanaingia katika shida hiyo, ingia katika shida hizo. Na Wakristo siku hizi wanakusanywa na mambo ya ajabu ajabu mpaka wanashangaa kwamba hivi wako sawa sawa kweli? Yaani mtu anakuambia eti zungusha simu yako upate pesa, alafu unafanya. Utafikiri kidogo kama kwa mbali watu wa siku hizi kama dishi, wanaita dishi, kama dishi inayumba kidogo, kama network haikamati sawa sawa, si ndivyo? Wakristo siku hizi, Kristo siku hizi ushirikina umekuwa ushirikina mkubwa wa kisasa. Ushirikina wa kisasa. Tumezoea ushirikina ule wa zamani. Wa zamani unakuta mtu ana hirizi zake kule kwetu, mtu mmoja alikutana na hirizi saba. Hirizi saba, kumbe kuna ya Jumatatu, ya Jumanne, Jumatano ndio zinazomsaidia katika maisha. Na yule mama akanishuhudia akasema, baba, hizi nimepewa na mganga wangu, nikitumia kama ni hirizi ya Jumanne nikasahau nimechukua ya Jumatatu, nimeingia kwenye shida. Unaona watu wanavyopewa adhabu hizo, wanaingia katika shida. Lakini sasa nikagundua kwamba siku hizi kuna hirizi za kisasa. Acha zile hirizi za zamani. Ukifungua hirizi zile za zamani, huko ndani utakuta kuna kucha za paka, kuna nywele za maiti, kuna mambo ya jinsi. Lakini hirizi za kisasa, kitambaa chenye picha ya nabii, kitambaa chenye picha ya nabii, watu wanavyo katika kanisa nyakati hizi. Chumvi ya upako, watu wanatembea na vitu hivi, hirizi za kisasa, mafuta ya upako, maji ya upako, kuna viboko vya upako. Simuona watu wanaingia kanisani, anachapwa pale nje ya kanisa, anachapwa viboko vitatu katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, alafu anaambiwa ingia ndani ya kanisa. Viboko vya upako. Ndio pale nasema kwamba kidogo kama akili sijui kama siku hizi ziko sawa sawa sana, watu kama maisha yanayoyumba kidogo kwa mbali. Mambo haya yameingia sana. Na tunaiomba serikali yetu iwe makini katika kuandikisha baadhi ya vikundi hivi. Siandikishe tu kila kikundi kinapewa usajili kama kinakuja kuleta mafundisho ambayo hayana mwelekeo na imani yoyote, imani yoyote. Mwanafunzi wangu mmoja pale Makumira, tunakaribia kufanya mtihani wa somo ile nilikuwa nafundisha la Kigiriki, nikamkuta yeye anaiombea kalamu, ombea kalamu ili ipewe uwezo. Nikamwambia sasa wewe, na bahati nzuri sio wa dayosisi hii baba askofu, sio wa dayosisi hii. Aniombea kalamu ipate upako, kalamu haitakukumbusha misamiati. Nikamwambia hapa tunaangalia misamiati, tumetoa mingapi wakati lazima uikumbuke, uimeze misamiati na zile inavyobadilika badilika, ikiwa dative, ikiwa accusative, ikiwa nini, lakini eti kemeane na kalamu haiwezekani. Ushirikina umeingia, umeleta shida katika kanisa. Tufanye kazi kwa bidii ndugu zangu. Mafanikio katika jambo lolote kutokana na uwezo mzuri wa kufanya kazi na kuacha uvivu. Maana somo hili linatufundisha atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Mfili omroko ni umi. Yaani yule ambaye anafanya kazi kwa siku hiyo moja tu, kishafika jioni basi ya kwanza ni matumizi. Na mnaona wengine wengi akifanya akipata kidogo matumizi tu. Nyakati hizi kanisa tuungane na serikali katika Pambana na mambo haya nyakati hizi. Tuungane na serikali hata kupinga mauaji ya kikatili. Juzi tuliona mauaji mabaya yaliyofanyika kule Singida, mambo mabaya sana katika jamii, watoto kupotea ovyo ovyo. Tuungane na serikali, lakini kila mtu atafanya, akifanya kwa bidii, kila mmoja katika sehemu yake anaweza kufanya kutokomeza mambo haya.